Yes, jamani, mama mtumishi leo ametupigia maombi hapa ofisini kwetu, na kama unavyomwona hapa kapendeza. Mama mtumishi, una neno gani kwa Watanzania? Hebu niambie kuhusiana na taifa letu. Tunaenda kuumaliza mwaka, Christmas inakuja, mwaka 2025 unakuwa hapo, si ndio? Alafu kuna kizazi cha Gen Z ambao ni kizazi cha 2000. Hebu tuambie mama mtumishi, na utupigie maombi kidogo ofisi yetu, na utufungie shua kabisa. Hii iwe maombi makubwa ambayo unajua kuomba ni imani. Tunaomba sisi tupate kitu kutoka kwako. Sawa mama?
Kabisa.
Tunaomba tukukaribishe mama mtumishi kwa maombi na kila kitu.
Kwa hiyo nianze kuomba au nianze kusema neno kwa ajili ya Tanzania?
Sawa, wewe tuombee Watanzania wote.
Tanzania ni neno ambalo nataka kusema ni kwamba tumshukuru Mungu kwa sababu tumeanza Januari mpaka sasa hivi tuko Disemba, ni kwa ajili ya neema yake Mungu.
Ndio.
Ametusaidia mpaka tukiwa tumekuwa wazima mpaka leo hii.
Ndio.
Kitu ambacho kingine nataka niwaambie ni kwamba Yesu karibu anarudi. Kwa hiyo tuwe tayari muda wote na saa yote kwa kujiweka sawa, kwa kuishi vizuri maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ambacho kinatakiwa.
Ndio.
Ambao hawajaokoka wanatakiwa waokoke, wampe Yesu maisha yao, wamkabidhi Yesu maisha yao.
Asante.
Ni njia, hiyo ndio njia pekee ya kufika mbinguni.
Ndio.
Bila hivyo hauwezi kumwona Mungu. Basi naiombea ofisi jamani, Mungu kaibariki ofisi hii, ukaifikishe pale ambako natamani ifike, wabariki wateja wanaoingia na wanaotoka.
Asante sana. Ehe. Asante. Asante. Amina.
Ninaachilia ulinzi wa damu ya Yesu.
Amina.
Mteja yoyote atakayeingia mahali hapa akakutana na maneno haya, kama hajaokoka akaokoke popote ambako Mungu atakutana naye.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina.
Ehe, na mmiliki wa hiyo ofisi akaongezeke, akafike na kimataifa.
Amina. Ndiyo. Ndio. Piga makofi mama mtumishi, tuliombee taifa mama mtumishi. Tunaweza kufunga mwaka mama mtumishi.
Ninaiombea Tanzania yangu, Mungu aiendelee kuilinda, iepushe na kila majanga yote ambayo adui ameyakusudia katika hii taifa.
Amina.
Mungu akailinde, ajali zisitokee, makafara yasitokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina, amina. Amina.
Kila mmoja ambaye Mungu amemkusudia kufika 2025 basi akafike kwa uwezo wa Mungu.
Akaenda kafike. Amina. Naomba dua naomba maombi moja kwa ajili ya mamangu Mama Samia, rais wangu.
Jamani, namwombea mama yangu, Mungu aendelee kumfunika.
Amina.
Kila baya lolote adui alilopanga juu yake tunaenda kuliondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mungu akampe hekima na maarifa, akawe kiongozi bora 2025 akapite kwa kishindo.
Amina. Amina, amina, amen, amen. Eh, bwana, haya ni maombi ya nchi nzima na ofisi nzima ya Cutting Master na wateja wake. Jamani nyie, hii ni baraka kubwa sana. Mama mtumishi, nikutakie siku njema. Pia naona una pete ya uchumba. Jamani, vijana ambao mmeona hii rangi nyeusi, msije mkasema nini, ana tayari kuna pete ya uchumba hapa, kwamba tayari ni mke mtarajiwa, ana harusi tarehe 28. Mwenyezi Mungu akutangulie sana, sawa?
Amina.
Kama ikinibariki, kama pia ikikubariki, naombeni nihudhurie kwenye harusi yenu.
Karibu sana, nitafurahi.
Sasa tutaongea nyuma ya kamera namna gani tutapata kadi. Sawa mama eh?
Sawa.
Asante sana, nimefurahi sana kufahamu. Harusi za Tanzania, nilipieni hiyo manani. Huyo sasa mama kija wetu.